Mwenyezi Mungu.
Dakika 120 zilikuwaje Mashaka?
Kwa kweli wanasema dakika 120 wanasema kiukweli yahitaji moyo, yahitaji moyo kweli kweli, asikwambie mtu. Wewe kuna msemo ambao nautumiaga mimi rais wote Tanzania, nakwambia ishi mpaka ishe, lakini kuisha kwenyewe huwaga tunategemea kwenye dakika 90. Sasa dakika 90 zikienda kama mjafungana michuano hii lazima mmoja abebe kombe au lazima atolewe. Sasa hii ilikuwa kwamba lazima mmoja, wanasema kwenye wanavyofika hatua nusu finali, wanasema uwaga inakwenda dakika 120. Dakika 120 zikiisha wanakwenda miguu ya mtu mzima. Kama ulivyoshuhudia Mkwakwani Tanga tulikwenda na EF dakika 120, lakini tukaweza kumtoa kwa dakika 120. Lakini sasa ukija huku kwenye visiwa vya makarafuu imekwenda ya mtu mzima. Wanakuambia wewe na kipa. Bwana magoli yale. Yaani uwaga nashukuru wachezaji. Yaani wewe unajua mtu anapokwenda kupiga ile penalti, wewe unaweza kama swala la kitoto.
Mashaka, penalti ya kwanza mlivyokosa mjapata pressure?
Nimekwambia hivi, kwanza ni washukuru wachezaji. Unajua kwenda tena sio ya kwanza. Tumekosa mbili mfululizo. Yaani mpaka mashabiki kule wenye roho nyepesi walishaanza kidogo kama anaanza kujivuta kwenda kwenye viti vya chini. Lakini wenye roho ngumu kama sisi tukamwambia ishi mpaka ishi. Na hatimaye kweli imesha, watu wameondoka na ndoo. Kiukweli penalti kama una ugonjwa wa moyo, kama una ugonjwa wa moyo unaweza ukava penalti hazinaga mwenyewe. Na kisasi naweza nikasema kimelipwa.
Kwa hiyo kisasi kimelipwa.
Kwanza nasikia yule jamaa aliyopiga penalti ya mwisho, yule mfungaji wa Azam, yule aliyokwenda kupiga penalti ya mwisho, nasikia Ronaldo, nasikia mpira watu wa Chalinze wameona, nasikia unakwenda Chalinze. Kwa hiyo kwanza yeye mwenyewe kwanza wachezaji wa Azam wenyewe pumzi zilishakata. Unajua zimepigwa dakika 90, zimekwenda 120, zimekuja za wanasema ya miguu ya mtu mzima. Kwa hiyo zimepigwa dakika 140. Kama una pumzi ndogo, ndio maana yule Nado akaona jamani bora tuseme sasa bora hata iishe. Akaibutu ile ambalo unaambia kaangua nazo. Watu tunaweka tunashangaa. Ndio maana hata wachezaji wa Yanga walipomwona anakimbia Nado, wakamfuata kumnyanyua kidogo. Mwambieni kesho namuita Majoe kule nije nimpe laki zake. Maana alikuwa anatusumbua kidogo.
Kwa hiyo mtafanya tena paredi na kombe hili?
Parade bwana, tunataka tuvunje historia. Unaambia lile kombe lile tulivunjaga historia, tulichembea siku ya kwanza na kuja basi tulikwenda na chopa. Alafu wakati kwenda nalo tuliondoka na ile gari la Golden Leaf tunalochukuaga kutoka kwa Old Trafford Bernabeu kule. Sasa hii tunataka tuvunje historia. Unajua parade ya namna gani? Kesho engineer ameniambia wote tunazama baharini, tunakuwa kama samaki. Tunaenda kuibukia Dar es Salaam. Parade ya unaambia tunataka tuvunje historia. Kwa mtoto wa Mudi akisema oh, wameenda kubeba kombe la huku kwa njia ya penalti, naweza nikamwambia kilichomtoa kule nani kwa mashujaa kwa mabesheni mikwaju ya penalti hii. Kwa hiyo sisi kwa sababu wachezaji wako strong, kwa hiyo ndio maana tumeingia miguu ya mtu mzima, na mwisho wa siku sasa tumeondoka na kombe la Golden NF. Kwa hiyo ligi la lile ligi kuu lile la kwangu nimejibinafsisha mara tatu mfululizo, nikija kwenye FA la kwangu mimi mwenyewe nimejibinafsisha. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, kwa Azam na watoto wa Mudi, Azam yuko bora. Niulize kwa nini? Kwa sababu Azam kija kwenye ligi kuu yuko nafasi ya pili, kama ni rais makamu wa rais. Alafu kija kwenye FA Azam yuko nafasi ya pili, kama ni rais makamu wa rais. Mtoto wa Mudi hayumo kabisa, yuko nafasi ya tatu, mabonde kuinama, anaenda kushirika kwenye kombe lile ambao watu wameshiriki, wamefeli kombe la luza lile. Sisi ndiyo mabingwa, parade ya kwenye maji hiyo.
Bana, shukrani sana. Mwananchi mambo.